Ni wakati mwingine tena mtazamaji wa Azam TV, tunakutana hapa kwenye Nyavuni kuangalia yale yaliyojiri viwanjani, hususan mabao bora, save kali, bila kumsahau mkali wa wiki. Karibu. Katika juma hili mabao 10 bora kwenye Vodacom Premier League ni haya yafuatayo. Namba 10, Andrew Simchimba, mchezo wa Ihefu FC dhidi ya Mbeya City.
Hassan Mwasapili tumbukiza ndefu ndani kule kwa lango la timu ya Mbeya City, anagonga kichwa kile, Andrew Simchimba. Andrew Simchimba ananyanyua watu wa Ubaruku hapa. Bila shaka futari itakuwa ni awali, kama ni uji basi uji wa mchele. Anawatanguliza hapa vijana wa Ihefu. Bonge la heda linapigwa, bonge la heda hapa bwana Hassan Mwasapili ile akaruka juu akanata kama dakika mbili kwanza akisubiri mpira. Andrew Simchimba ulivyofika ndo akapiga kichwa. Sio mafuadi wote wanaweza ikuganda kidogo pale kama dakika 3 hivi. Wanatangulia Ihefu Sports Club.
Namba 9, Jafari Salum Kibaya, Mtibwa Sugar dhidi ya Kagera Sugar.
Hamisi tumbukiza ndani yule Jafari Kibaya, nafasi ile kwa Kibaya. Jafari Kibaya, mtu mbaya, mtu mbadi. Tachi zake mbili tu zimemtosha. Amerisivu na kugeuka nao na kupiga shuti la moja kwa moja, akimwacha Ramadhani Chalamanda hana afanye nini. Hivi ndivyo ambavyo striker unatakiwa kuwa. Hutaki kuwa na mambo mengi zaidi ya kucheka na nyavu. Unaacha maumivu kwa golikipa, lakini nyavu zinafurahi kwamba umezisabahi. Aliweka kwenye njia ile usawa kabisa ule wa Ali Mtoni, akatuliza maridadi, akamwangalia golikipa Chalamanda aliposimama, akaukwamisha juu, kwa sababu tayari golikipa alishaonesha dalili za kuunda chini. Angefanya nini tena Chalamanda?
Namba 8 ni Rally Bwalya, Simba Sports Club dhidi ya Mtibwa Sugar.
Chama Tadeo Lwanga penyeza pasi nzuri, imemkuta Shomari Salim Kapombe, vipas ndani, Rally! Hali ya hewa inaruhusu, hali ya hewa inaruhusu. Rally Bwalya anatengeneza upinde wa mvua kwenye box ya Mtibwa. Far post kule kule alikoweka Clatous Chota Chama. Rally Bwalya amechagua naye kuweka, Rally kaweka kubaya, kuja kutoa saumu ya Abu Twalib Mshery. Set up ya Tadeo Lwanga, vipas ya Shomari Salim Kapombe, ni bao la Rally Bwalya. Gua kushoto wa Magician umempimia kipimo size yake, hakukuwa na chaguo zaidi ya kushuhudia nyavu zikitabasamu. Rally anageuka kuwa adui namba moja wa magolikipa.
Namba 7 ni Ayub Ruben Lianga, JKT Tanzania dhidi ya Azam FC.
Katika nafasi sasa, Idi Naldo anamwekea Obrey Chola Chirwa, anaficha mali, weka pasi nzuri. Ayubu Ruben Lianga anatumia nafasi nzuri sana ya Buffalo Striker ambaye alimsetia katika nafasi nzuri sana. Unaweza ukaipima nafasi kama ngumu kama tight hivi, lakini akamtazama goalkeeper Joseph Ilunda ambaye alisimama tu pale akaweka mpira kambani, na bila shaka sasa anamng'onga brother kwamba nami nipo. Saba sasa. Oh, nafasi nzuri kweli kweli, tight angle striking, goalkeeper amekwenda tu kudive, hakuna maji ya kuogelea hapa. Nordin.
Hesabu mbaya ambazo alikwenda kuzifanya Hamadi Chizungu katika kuokoa.
Namba 6 ni Triple C Clatous Chota Chama, Simba dhidi ya Mtibwa Sugar.
Tuone kama ni nani baina yao. Rally amepishana nao, Chama! Pasi Sugar wanaigeuza sukari ya miwa ya Mtibwa kule Turiani kuwa sehemu ya kiungo cha uji wa iftar. Abu Twalibu Msheri, huu si mchezo ambao anaamka nao vizuri. Dakika 10 tu za kwanza, Clatous Chota far post, alichokifanya ni kuusindikiza tu kwa macho Msheri. Msheri anaona msumari wa Washeri akiutupa Chama mbavu ya mbali mno, yuko serious sana.
Namba 5 ni Rashid Chambo, Coastal Union dhidi ya Ruvu Shooting.
Ali amemuona kule, nafasi hiyo, tuliza uzuri ile, weka ndani kule. Chombo Ramadhan wanajibu mapigo vijana wa Coastal Union ya Tanga. Ulikuwa mpira mchungulio ambao waliamini pengine alikuwa katika eneo la kuotea. Rashid Mohamed Chombo alichokifanya ni kuhakiki mpira ule anaupiga, mlinda mlango akawa amesimama pale pale near post, mpira unajaa kwenye kimia.
Namba 4 leo goli limefungwa na Gerard Matias Mdamu, Polisi Tanzania dhidi ya Namungo Football Club.
Haya, wanakaa vizuri tena vijana wa Polisi Tanzania. Mda gongo la mpira kwenye pesela, unarejea dimbani, weka ndani kule, ni bao la pili. Mafande wa jeshi la polisi wanatembeza kwata ya kufa mtu hapa kwa wauaji wa kusini. Ilikuwa ni Gerard Matias Mdamu yule aliyeupiga mpira wa mbali yule ambao ulikwenda kucheza. Angalia, uligongwa mpira wa utosi hivi, akatulia Gerard akauweka mpira ukaenda ukacheza na kudunia ndani ule. Alichokifanya ni kuusindikiza tu, angalia ulichodunia ndani ya kimia, lakini alihakiki yule yule Kasim Haruna.
Namba 3 imeangukia kwa Luis Jose Miquissone, Simba Sports Club dhidi ya Mtibwa Sugar.
Kapombe ameupata mwendo, Shomi, pasi ya kisigino, Luis Miquissone, huyu ni Konde Boy wa Konde Gang rasmi. Cave Matata, Cave Kali, setup nzuri. Jose Onyango haridhiki. Didier Gomes da Rosa, 5-5. Chama, nani kaona? Nani kaona Clatous Chota Chama akipiga back heel pass iliyozaa rainbow curve ya first touch kwa Luis Jose Miquissone. Full stretch ya Abu Twalibu Msheri haikufaa, haikufaa, zungushia mbali mno.
Namba 2 Ali Ramadhan Oviedo, KMC dhidi ya Gwambina.
Charles Samatta, Ali Ramadhan Oviedo. Hey! Naweza kujiuliza maswali kama Ali Ramadhan Oviedo ana somo katika mwili wake au amefunga nini katika mguu wake wa kushoto. Ali Ramadhan Oviedo kata katika uwanja Uhuru. Hakuna aliyetarajia hapa. Ali Ramadhan Oviedo anapeleka mateso asiyokuwa mfano kwa Mohamed Hussein Mohamed. Goli la maana mno, goli la viwango vya juu. What a strike!
Na namba 1 likiwa ni bao la wiki katika michezo iliyopigwa juma hili ya VPL, Ayub Masud akifunga bao Coastal Union dhidi ya Ruvu Shooting.
Laiti angeweza kutulia, angeweza kutengeneza nafasi ya goli kwa Coastal Union.
Kona hiyo tu anaitazama nini? 1 2 3, nyunyiza mpira wa kona ndani kule. Oh! Kona moja matata sana, kona moja tamu kweli kweli, kona fulani hivi pilau pilau hivi, ama unaweza ukasema iftari moja matata mno, imekwenda kuzama kwenye kimia yenyewe. Ayub Masudi Abdallah Inamshinda mlinda mlango Abdullah Rashid Abdullah. Angefanya nini mlinda mlango? Anaishia kuning'inia tu. Mateso, mateso kweli kweli, nayo ni mateso bila chuki. 2-1.
Baada ya kushuhudia magoli makali ya wiki kwenye upande wa Vodacom Premier League, hizi ni save 5 za VPL kwa wiki hii. Namba 5, Deogratius Munishi, Ihefu dhidi ya Mbeya City.
Wakianzisha wao shambulizi sasa, George Sangija tambariza Kibu Dennis, cheza Juma Luzio, 1-2 maridadi ile Kibu Dennis kwa nafasi nzuri, Kibu Dennis na uchopu, cheza maridadi Deogratias Munishi. Sio upendo la Juma Luzio, walicheza 1-2 ile, Juma akamwambia chukua hiyo, akataka kuchopu lakini kipa akawa vyema kwenye kuuona.
Namba 4 ni Ramadhan Chalamanda, Mtibwa Sugar dhidi ya Kagera Sugar.
Baya tumbukiza ndani huku, nafasi ile kwa Kevin Sabato Kongwe, Kiduku ameweka kwenye njia kwa Kibaya, cheza golikipa anapangua na utoa nje Ramadhani Chalamanda. Unajua kinawekwa chuma cha pili nini? Kwa moja, pasi murua sana kutoka kwa Kiduku Kevin Sabato akaiunga moja kwa moja mtu mbaya Jafari Salum Kibaya.
Namba 3, Mohamed Yusuf, Polisi Tanzania dhidi ya Namungo Football Club.
Weka ndani kule, cheza uzuri mlinda mlango. Ile ndiyo kupaka mafuta. Alikwenda akasafiri angani kucheza ule mpira wa
Namba 2 ni Mohamed Yusuf, Polisi Tanzania dhidi ya Tanzania Prison.
Edi Tangalo, cheza mlinda mlango. Weka tena ndani kule, anacheza tena mlinda mlango hapa. Oh!
Na mabibi na mabwana, wasaa wa kuangalia nambari 1 wiki hii ikiangukia kwa Farouk Shikalo, Yanga dhidi ya Biashara United.
Ndivyo sivyo, Deogratius Mafie kwa Christian Agbesi, Biashara United wako kwenye box. Mafie! Super save! Mikono mia ya Farouk Shikalo. What a touch! Full touch. Setup nzuri sana ya Christian Agbesi. Powerful shot. What a save. Nyakati.
Na mkali wetu wa wiki kwa wiki hii ni Jafari Salum Kibaya, nyota wa Mtibwa Sugar kutoka Turiani Manungu, Morogoro. Nyota huyu amekuwa na mchango mkubwa na endelevu kwa wiki hii, akiisaidia Mtibwa kukusanya alama 4 kati ya 6 za michezo miwili kwenye juma hili. Katika mchezo dhidi ya ndugu zao wa Kagera Sugar kwenye uwanja wa Jamhuri Morogoro, Jafari Kibaya alifunga bao moja muhimu lililowezesha Mtibwa kugawana alama na ndugu zao wa Kagera Sugar baada ya kutoka sare ya goli 1-1.
Tumbukiza ndani ile Jafari Kibaya, nafasi ile kwa Kibaya. Jafari Kibaya, mtu mbaya, mtu mbadi. Tachi zake mbili tu zimemtosha. Amerisivu na kugeuka nao na kupiga shuti la moja kwa moja, akimwacha Ramadhani Chalamanda hana afanye nini. Hivi ndivyo ambavyo striker unatakiwa kuwa.
Kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union ya Tanga, Kibaya alitumia dakika 45 za kwanza kuhakikisha Mtibwa wanapata ushindi katika mchezo huo, akifunga magoli mawili safi na mchezo ukimalizika kwa ushindi wa mabao 2-0.
Juma Nyangi cheza mpira ule, Jafari Kibaya yuko onside, nafasi kwa Jafari Kibaya. Kibaya anautuliza Kibaya! Huyu ni Jafari Kibaya Mtumbadi, anapiga bao la pili. Oh! Wagosi wa kaya kama wamejisahau hivi, wamesimama simama hivi.
Ushindi huo ukawasaidia Mtibwa kupata ushindi katika mchezo wao wa kwanza kwenye ligi baada ya siku 122. Ubora wa Kibaya ni habari njema kwa Mtibwa kwenye kipindi hiki wanachopambana kutoshuka daraja. Mpaka kufikia hapo ndio mwisho wa kipindi cha Nyavuni kwa wiki hii, na tukutane tena kwenye wiki ijayo tuangalie mabao makali VPL, Bundesliga, lakini bila kusahau walinda mlango waliokoa michomo mikali. Mimi ni msimulizi wako Hashim Ibwe, adios amigos.